Finally, ladies and gentlemen, nimeweza kupata komando wa Migori, ule jamaa mwenye aliweza kupana chopa, ladies and gentlemen, akaendwa na yeye. Baadaye Oga Obinna akaweza kuambia pilot ya kwamba kuna mtu amejishikilia kwa helikopta, tafadhali enda usimamishe helikopta kwa next stage, my friend, aweze kushuka before huyu jamaa choke mabega awachilie, na angewachilia angekufa saa hii, ingekuwa ni lawama, wangesema ya kwamba ni Prince Indah amemtoa sacrifice. Lakini Mungu ni mwema, jamaa ndio huyo jamaa ameendwa na yeye, jamaa amejishikilia. Na unajua jamaa apigangi mazoezi, ni mlevi wa kawaida, ndio huyo ameenda ameshukishwa, ndio huyo ameshukishwa, ladies and gentlemen, kwa boma fulani pale. Oh my God, oh my God, raia nayo wanataka kujua huyo jamaa amekufa ama hajakufa. Watu ndio hao mbio wanaenda kutafuta mahali huyo jamaa ameendwa na yeye, wanataka kujua huyo jamaa alijiwachilia ama namna gani. So people, they are running towards where the chopper went. Unaona, ndio hao wanakimbia, watu wanataka kuenda mpaka kwa mahali hiyo chopper wamesikia imesimama, unaona. So ladies and gentlemen, it is not easy. Kama huyo jamaa angekufa saa hii, wacha nikuambie, Prince Indah saa hii kwa kijiji yao kina msichana wangesema ya kwamba hao watu wote wenye alikuwa amekuja nao wakiwa wanasema Joey Joey Joey, wakina Jalango wakiwa wamevalia kama kina Nigeria, wangesema wametoa sacrifice huyo jamaa. Huyo jamaa angekufa, wangesema ni Illuminati ndio imemchukua huyo jamaa, ndio ili aweze kulipisha zile pesa mingi zenye alipewa za kupeleka mahari kwa kina bibi yake Winnie. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, watu ndio hao wamekimbia, wanaenda kwa mashamba, wanaenda kutafuta huyo komando wao. So ladies and gentlemen, it was so beautiful, it was so good. Na jamaa alipopatikana akaletwa, watu wakiwa na furaha, jamaa akapewa machakula pale, akapewa na masoda akule, apigie watu story. Na jamaa akaanza kupigia watu story na Kijaluo, ladies and gentlemen, akaanza kupigia watu story na Kijaluo, lakini kwa sababu ni Kijaluo na najua watu wengi wenye mnanisikiliza hamwezi sikia Kijaluo, so hiyo video nitaiweka hapo mwisho muweze kusikia vile anasema. Kwa wale Wajaluo ambao mnanifuatilia, mtasikia vizuri venye huo jamaa alisema, kwa sababu sisi wengi wetu hatusikii Kijaluo, unaona. So ladies and gentlemen, hiyo harusi ya huyo jamaa ilikuwa one of the best, it was the most expensive harusi. Na unajua watu wengi wanachamba huyu jamaa kwa mtandao, wakina Nyako, wakina Diana Rose, wanasema huyu mwanaume ako chini, mwenye alimshonea nguo ni mjinga, hajui kushona nguo, anafata ashikwe hata awekwe ndani nini nini. Ladies and gentlemen, huyu jamaa aliweza kujitolea yeye mwenyewe na pesa zake, akaamua kushirikisha marafiki zake wamsaidie kupeleka mahari. Hii haikukuwa harusi, ilikuwa mahari. Nataka mniambie ni harusi gani ama ni mahari gani ishawahi kuonekana ikiwa kubwa namna hii? Hii sio harusi, hii ni mahari imepelekwa. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So baada huyu jamaa kupeleka mahari, hiyo mahari walitumia manguo expensive nini nini. Huyu jamaa, imagine very soon kuna harusi sasa inakuja. Kama hii ni mahari walipeleka na watu walikuwa wanasherekea as if ni harusi. Sasa the main wedding itakuwa aje? Huyu jamani kama anataka kuvunja ile harusi ya Akothee, wakati Akothee aliolewangwa na ule mwanaume huko Mombasa, ladies and gentlemen, eh? Watu wakina Eddie Butita wakashuka pale na mahelikopta. Guys, hiyo wedding, it was one of the most expensive wedding, guys. Na hii ni kama imevunja hiyo rekodi, imevunja hiyo rekodi ya hiyo wedding. Na imagine hii si wedding. Huyu jamaa alikuwa anataka kuonyesha watu ya kwamba jina Prince, ladies and gentlemen, haiwezi ikatumiwa na watu hivi hivi. Huyu ni Prince Indah. Indah ameweza kuoa bibi yake finally baada ya kuishi na mtoto wa wenyewe miaka 12 na kumzalisha watoto wawili. Unaona? So huyu jamaa aliweza kupeleka ng'ombe 16 na mbuzi 4 na akaongeza mamilioni mingi sana kwa familia ya huyo msichana. Na machakula zenye watu walikula pale kwa zile mahema, aliita outside catering, wakakuja wakapika machakula expensive, ladies and gentlemen. Hii inakuonyesha nini? Inakuonyesha huyu jamaa alithamini sana huyo mke wake, kwa sababu wakati alimpata, alimpata akiwa virgin, akampatia mimba, akamzalisha mtoto msichana, akakakaa kidogo, wakaomba wakaomba, Mungu akawapatia mtoto kijana. Unaona? So zile stretch marks, wakati wowote huyo jamaa anaona huyo mke wake Winnie akiwa na stretch.
Marks, wanga anaandika chini akikumbuka zile words za mapenzi na Kijaluo, man maber man wakata uon baba, nini osiepe na osiepe, oh sijui manana osiepe, ujamaa anaandika chini, unaona. Alafu jamaa anaenda kwa studio, anaenda anawachilia wimbo. So huyu jamaa, ladies and gentlemen, ni the most romantic prince in Kenya. Ameweza kushtua watu. Sahii watu Wajaluo wenzake wanamuchamba, wakina Diana Ross, wakina Nyako, wanasema ni mjinga sana, badala atafute hizo pesa aende ainvest, yeye anaenda kuinvest kwa mwanamke mwenye already ni used, eh? Mwanamke mwenye ashamzalisha, ashaishi na yeye miaka mingi, ashamkula, ati anaamua kwenda kulipa pesa hizo zote. Hizo pesa zote ni kuwaste. Unajua wanawake huku nje, ladies and gentlemen, wameishi kutumiwa vibaya na wanaona ni kama ni kitu ya kawaida, but hawajui huku nje kuna wanaume wakati wanalala na wewe, ile utamu wanasikia wakati wanakuchovya huko ndani, wanashindwangwa kuvumilia, wanalia. Wanaume wengine wanakukula wakilia machozi, ni utamu. So you can imagine hiyo utamu, lazima waende kuappreciate mwenye alikuzaa. Hiyo utamu sio ya kawaida. Lakini wanawake wengi huku nje wamelala na wanaume wengi mamia na mamia, mpaka hiyo kitu yao imegeuka tasteless. Ukiingia ndani, my friend, unashindwa uko ndani ya pilipili ama uko ndani ya acid, ladies and gentlemen. Kwa hivyo wanapoona mtu kama huyu anapenda bibi yake na anaamua kumpelekea mahari chungu nzima, kwao wanaona wivu, wanaona wivu, ladies and gentlemen, which is very bad. They need to respect other people's decision. Huyu jamaa aliona bibi yake ako worth kupelekewa hiyo mali yote, lakini sasa wao kwa sababu wako worthless, wanadhani kila mtu ni worthless. Hawajui huyu mwanamke, she's like a queen, she deserves more than that. If it wasn't for her, huyu jamaa angekuwa na hiyo mali yote, ladies and gentlemen. If it wasn't for her, ladies and gentlemen, huyu jamaa angekuwa na hizo mali chungu nzima vile ambavyo ako nazo. Huyu jamaa kila wakati anaingia kwa studio akitoa wimbo inakuwa successful. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu huyu bibi anamtingishianga vizuri, huyu bibi anamraidingi vizuri. Huyu jamaa hakuna siku ashaiomba akanyimwa. Unaona? Wanawake wangapi kwa mtandao wamejaribu hata kuanika huyu Indah wakisemanga ya kwamba ni kitombi analala na wanawake nini nini, wangapi? Lakini wakati bibi yake, my friend, anapokea hizo message, anaambianga wenye wamemletea, sikukutuma uende unichunguzie bwana yangu. Bwana yangu anaimba nyimbo za mapenzi na anapatanga gigs kwa mavilabu, na kwa vilabu kuna walevi. Sasa nikuulize, wakati wewe umeenda kuimba nyimbo za mapenzi kwa kilabu na wamama pale, mashuga mami na wanawake wenye ambao pia wanakulanga pesa za wazungu wenye wako ng'ambo na mashuga dadi, hawa wanawake wakati wanakuja kuchafua meza pale, wakati wanaanza kumrushia pesa pale, wakishalewa vinembe zinafura, wanataka kulala na huyo Indah. Nikuulize wewe na bwana yako ni mtu muhandsome na ako na sauti nzuri, sauti yenye inagwara inatoa nyoka pangoni, atafanya namna gani? Hizo ni challenges zenye lazima wasanii wenye ni wa handsome na ni wazuri na wanaimba wimbo hit wapitie. Unaona, so angekuwa ni mwanamke mjinga angekuwa wachananga na hii ndoa ashatoroka, kama Nana ule wa King Kaka alitoroka bwana yake, lakini bwana yake alikuwa kitombi na hakukuwa na wacha mpaka akagonjeka kwa sababu ya kukua kitombi. Ladies and gentlemen, muliona King Kaka hapa hivi, ladies and gentlemen, wakati bibi yake aliweza kumwacha kwa sababu mwanaume alikuwa na kiti kiholela holela, lakini huyu jamaa kila wakati alikuwa labda anapatikana kwa vitu kama hizo, alikuwa anakuja nyumbani anapiga magoti na ana apologize. Hata kama mnasemanga men were born polygamous, ni vizuri pia wakati mwanamke unakosea bibi yako, learn to ask for forgiveness. Kuwa kila wakati sikianga makosa yako na unaomba msamaha. Lakini kuna wanaume huku nje, wacha nikwambie, wanajipiganga kwa kifua sana wakisema ya kwamba mimi ni mwanaume, I can even marry even 10 wives, hauwezi nifanyia kitu, kama umechoka toka uende. But kuna wanaume wengine huku nje uanga they know how to apologize na wanatafutanga the right time to do that. Sasa huyu mwanaume, imagine kama huyu bibi angemtoroka.
Sasa hivi nani ndiye angekuwa na enjoy? Wale wanawake ambao mmefura vinembe huku nje mnataka kuolewa na Wajaluo, msitake tu kuolewa na Mjaluo kwa sababu huyu Mjaluo amepeleka pesa mingi na mali mingi kwa kina bibi. Angalieni kwanza huyu bibi ametoana wapi na huyu mwanaume. Huyu bibi imekuwaje ndio huyu mwanaume akampelekea hizo mahari? Huyu mwanaume alipata huyu mwanamke akiwa virgin, amemzalisha mtoto msichana, wameishi kwa kuvumiliana bila jamaa kupeleka mahari. Amemuongezea mimba ingine tena, amemzalisha mtoto kijana, wameishi wakavumiliana. Huyu mwanaume ameanza kujitengeneza, ameanza kuimba wimbo kutoka chini. Sasa hivi huyu mwanaume sasa hivi wakati ametengeneza pesa, wako kwa ndoa karibu miaka 12. Jamaa kikulanga tu hiyo kitu. Shetani anamwambia wachana na huyu mwanamke, enda utafute mwanamke mwingine mwenye hajazaa, ako na utamu tamu kuliko ya huyu bibi yako. Lakini jamaa yoyo yote analenga. Wanawake wanakuja mpaka wanamlewesha, wengine hata hawana panti kwa baa. Huyu jamaa alikuwa na perform mpaka kwa ile klabu ya Jack Bamboo, ule Jack Bamboo mwenye aliuanga bibi yake wakati alipata bibi yake akicheat. Bibi yake alikuwa ni kama manager kwa klabu ya Jack Bamboo. Huyu jamaa alikuwa anaendanga kuperform pale kila weekend pale, anaitiwa magigs. Wanawake kwa hiyo klabu, mwanamke mwenye alikuwa anaitwa sijui nani. Huyo mwanamke alikuwa sawa sana, alikuwa mwanamke mweupe, bibi ya Jack Bamboo. Alikuwa anatembea kwa company ya wanawake matajiri, wanawake wenye wako na pesa mingi. Walikuwa wana spoil meza. Lakini huyu jamaa anakumbuka nyumbani ako na bibi. Kama hizo mitego zote alipita, hizo miaka zote, na akaona huyu mwanamke amekuwa mvumilivu, zile pesa amepata, ametengeneza mapolitician friends, ametengeneza millionaires, business people, millionaires. Wameamua kusimama na yeye apeleke mahari. Kama huyu mwanamke angetoroka aamue kwenda kulala na wanaume ovyo ovyo, sasa angekuwa amelala na wanaume wangapi? Sasa angekuwa amelalwa na yeye, amefanywa takataka, amelalwa na yeye, kila mtu amelala na yeye. Lakini huyu mwanamke kwa sababu ya uvumilivu, mwanamke yoyote lazima uombe bwana yako na ukuwe mvumilivu. Kuna wazazi wazuri huku nje, hata wakati umependa mtoto wao, wanga wanakuuliza unafanya kazi gani? Mna chat pale na baba ya mtoto ama na mama ya mtoto. Mzee anakuambia mimi hata kama hauna kitu, mimi sina shida. As long as you love my daughter, that is the most important thing. Mimi unipendee mtoto wangu, nipendee mtoto. Huyu msichana ukinapomchukua uone amekushinda, nirudishie kwangu, manake huku hakufukuzwa. Sikulazimishi kutoa mahari, huwezi nitolea mahari na mtoto wangu anateseka. Wewe enda unipendee mtoto wangu, uishi na mtoto wangu vizuri, ile siku utapata mahari leta. Na jamaa wakati amepata, amepeleka. Hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha hiyo familia ni familia ambao wanathamini utu kuliko kitu ingine yote. Lakini Wajaluo badala waone Wajaluo wenye wamezalishwa watoto na wanaume tofauti tofauti, Wajaluo wanawake wenye wako na body count kama 1000 saa hii wana demonstrate kwa mtandao wakiambianga huyu Prince Indah ni mjinga sana. Hauwezi ukatolea mwanamke mahari chungu nzima kiasi hiyo, mwanamke mwenye already ushamzalisha. Ungefukuza hata huyo bibi uende uwe mwanamke young mpeleke ng'ombe kwao. Na wenye wanaongea ni wanawake wametumika. So hiyo inamaanisha nini? Na si ati huyu jamaa alikuja kuwaomba pesa, hakutoa proforma akawaambia ati nisaidieni kuchanga, hakuweka kwa WhatsApp group wachange ndio hizo pesa zitoke, atumie vibaya ndio wakuje kumchamba kwa mtandao. Hakuna hata ndururu hata moja yenye mtu alichanga. Kwa hiyo nini hiyo ratio. So you can imagine huyu jamaa, ladies and gentlemen, amepeleka mahari. Mahari ni expensive na imefanywa ni kama harusi, but wanamchamba wakisema harusi ilikuwa mbaya, mwenye alishona nguo ni mbaya, anafata anyongwe kwa sababu ya kushona nguo vibaya. Na mtu anajua vizuri kabisa kabisa hakuna hata ndururu yake hata moja imetumika. Kama hii ni mahari na imepatia watu wasiwasi. Sasa juu huyu jamaa very soon anataka kufanya sasa main wedding, sasa ile ya kanisa, ile wedding yenyewe sasa. Si watu watakufa, watu si watafaint. Si watu watafaint, ladies and gentlemen.
Watu watafaint huku nje. But mimi kama Jackson nimesema guys, watu tafadhali mpambane na maisha yenyu. Huwezi ukapenda Wajaluo saa hii ati kwa sababu Mjaluo amefanya. Lazima wakati unapatana na Mjaluo akiwa chini, simama na yeye, mjijenge pamoja, ukimzalianga watoto, ndio siku moja akufanyie vitu kama hizi. Sio ati unataka Mjaluo mwenye already ako na pesa aenda kufanyia vitu kama hizo. It doesn't work like that. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Eh? Si kama mnanipata. Na ukiona mwanaume mzuri jua kwamba ako na bibi na bibi ndiye anafanya huyu mwanaume anakuwa hivi. So ladies and gentlemen, wale watu ambao mnasema Prince Indah ni mtu mwenye ako kwa hizi ma Illuminati, ma devils, sijui manini, huko ndiye anatoa pesa, ladies and hata wewe enda uingie kwa hizo mavitu pia, hata wewe enda uingie kwa hizo mavitu pia wewe. Na wale watu mnasema ya kwamba huyu jamaa angenunua shamba hata angejenga gorofa. Gorofa si kila kitu. Kuna watu wako na magorofa huku nje, wacha nikuambie, na ni vitombi na mabibi walienda. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Pesa si kila kitu. Hata hao wanawake ambao mnatafuta pesa mnaoa, wengi wanaishi na nyinyi kwa sababu ya pesa zenyu. But deep down wewe mwanaume mna share na mwanaume mwingine, wewe mwanamke mna share na mwanaume mwingine huko nje. Wewe umgongi vizuri unampea pesa. Kuna mwenye anamgonga vizuri huko nje na hizo pesa zenye unampea ana share na huyo mwanaume huko nje. Ladies and gentlemen, am I preaching to somebody guys? Am I preaching to somebody? Nimechacha sana na hizi stories za watu kushambulia huyu Prince. Mlikuwa mnataka huyu jamaa afanye nini? Mlikuwa mnataka afanye nini? Huyu jamaa aliangalia kaona anataka kuonyesha bibi yake yeye ni important sana kuliko mali. Ni heri hata wakufe maskini lakini wakuwe na mapenzi kuliko utafute mali alafu ukose kujiangalia vizuri alafu ukufe uache hizo pesa ukinyang'anywa na watu. Ni uchungu guys, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson nimekasirika na hii maneno, lakini Mungu ni mwema. Yes, wacha tuombe huyu jamaa tukingojanga harusi kubwa ikifanyika. Sasa hii harusi kubwa guys, inataka watu mjitolee, muende kabisa. Mfanye sasa ikuwe yani the most, yani let me tell you, pesa si kila kitu bwana. Watu wanapatanga pesa na zinaisha. Lakini hizi ni memories ambazo hazitawahi isha. I'm telling you. Ile utamu unasikianga ukikam my friend. Saa zingine pia ni vizuri pia uiongeleshe, uiambie ile utamu unasikianga, nimeamua leo kukupatia zawadi. Yeah. Na ukikuwa mtu kama huyo, Mungu ukuwe genuine, mwanaume genuine, hata Mungu atakufungulia milango. Huyu jamaa kupitia hii mahari ametoa, hujui ni nyimbo ngapi anaenda kuandika kwa sababu ya kitu yenye alifanya, na hujui italeta pesa ngapi. Inaweza hata leta pesa zaidi hata kuliko zenye alitengenezanga. Kamati ya roho chafu, wale watu ambao ni wachawi digital, wachawi wa mtandaoni. Ah, ni uchungu. Anyway guys, maoni yenu ni gani? Ya, ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, mniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na hawa wachawi wa mtandaoni, ladies and gentlemen. Au vipi? Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Obise ne gilori e budho.
Gilori kanyo.
Ah, gichungo na chunga gari kanyo koka gino koka wirore awacho ni amiri idho koso nyine chuna maber awacho ni abiro lor.
Nowinjo nyisgi ni idwa dhi Nairobi.
Dadi.
Ituoni giwe lori to idhi kodgi.
Gicha kaka namako chapare ko Nairobi dakika 65.
Dakika 65 no imaki amaka maber michop Nairobi.
Ang'o mamona make to an gi lweta.
Ituoni gima moni make onge dakika 60.
Ne kaka koro ji ochokore omera ok aninda mondo mi Jogi godo.
Iloso mana history Migori County.
Iloso history bana, iloso history.
Iloso mana history Migori.
Dong' irambo gik ma Rambo timo ma
Jo Migori neno history.
An ing'e ni anena teka.
kawuono timo.
Eh?
Iluongo na Abisalom Commando.
Gima Rambo timo ma kawuono timo.
Gi wang'i mineno.
Gi wang'a nyaka ji ma Jackie Chan gini timo.
Live ralo.
Ituoni wacho ni iwacho ni
Ineno ka ndege to dhi go Bisalom. Kacha ja, go koda koda nindo.
Unindo.
Obise momaki.
to openyi ewi mabeti ni.
Odhi kod Obisalo.
Ochomo kodi side ma Nairobi.
Dong chuny mino ya ting'e maber yawa.
Orie kodi Nairobi.
Maki ma kata ng'o.
To mane gidhi Mombasa cha bedi chopo nyaka Mombasa.
Kanye mana duona chope. Mombasa ne tamago mopi nam chumbi.
Bedi duogo.
Dong pare kata we amakono tapo duogo.
Ichak idho moro maduogo. Eh?
Koro dhano mawuotho gi tiende ariyo diang' an dong ang'e dalawa yawa. Chieng' maduogo no ke maduogo.
Ituonde in di maka maka gicha nyaka Mombasa.
An gicha taidho bwana.
Di maka maka
Jogo to owe ywak kapok ogoye ya. Odiang' amaki udiang' tapenjo kuma ng'ony
Ok inyal.
Aidho.
Iidho. Ji oneni kawuono kiidhe.
Ha?
Ji oneni kawuono kiidhe.
Kata punda ma jaidho kata pugi cha ing'e ni ji ok ne kama.
To be koyo be ogoyi, koyo be ogoyi e gino.
Omagi ja ne mit no. Auka mineno podho malo cha. Mit mara ndege ma ndege ber.
Eh, opato be ok olwar.
Ok onyal lwar, olwar na.
Opato be
Odhi manyo ng'ony mini.
Opato be idiedogo. Opato be ni diedogo.
Omera.
Eh.
Aidho ndege gi wang'a.
Ani geni sama chopo aweno opato ni odong'.
To kata ni dong' kone kata kodong' koro pata pata gini gi ang'ama nigi wuoch chielo madhi ma 15 ka yawa. Ok adhi akaw wuoch.